Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ba'd. Je, mahakama ya kadhi imevamiwa? Hili ndio swali ambalo litazunguka katika hii klipu yetu fupi. Je, mahakama ya kadhi imevamiwa? Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya diaya, kuna baadhi ya porojo ambazo zimeanza kutolewa na ndugu zetu mawahabi, na lengo la porojo hizo ni kuchafua picha ya wanazuoni wetu na kusingizia urongo wanazuoni wetu, kama ilivyo kawaida yao kuuficha ukweli na kusambaza urongo katika jamii. Mahakama ya kadhi haijavamiwa na hakuna mwenye uwezo wa kuivamia mahakama ya kadhi. Lakini ili unielewe ninayoyazungumza, kuna maneno mawili matatu ambayo nataka nikukumbushe uyakumbuke. Neno la kwanza, kadhi kwa miaka mingi iliyopita wanaomtukuza, kumuenzi, kumheshimu, kumsikiza na kuwa naye pamoja ni sisi watu wa tariqa, sisi ahlus sunnati wal jamaa. Sisi ndio ambao kwamba tumekuwa kila wakati tuko na yeye, kila anapokuwa yuko kwenye haki, anapokuwa yeye ni binadamu, anapokuwa amekuja na uamuzi ambao kwamba haujapata uamuzi ule, sisi tuelekea kwenye haki, hatuelekei katika uamuzi ulioepukana na haki. Kwa hiyo mwenendo wetu sisi watu wa tariqa, sisi ahlus sunnati wal jamaa, ni kumheshimu, kumtukuza, wala hatumruki wala hatumpiti. Mwenendo wa mawahabi miaka nenda miaka rudi ni kumkhalifu Chief Kadhi na kutangaza kwa watu ya kwamba kadhi hana mamlaka ya kutangaza mwezi, bali jukumu lake ni kuozesha, kuachisha na mirathi. Haya mambo matatu ndo wamekuwa wakiyatangaza mbele za watu, mpaka wana msemo wamembandika jina, huwa wakimuita Chief Kazi, wakimaanisha yuko kazini, ni mtu ambaye kwamba hana jukumu la mwezi, kazi yake ni moja kati ya tatu: kuozesha, kuachisha ama masala ya mirathi. Ndugu zangu, hivi ndivyo hali ilivyokwenda. Na ili ukumbuke wewe Muislamu unayenisikiliza kwamba huu ndio ukweli, jiulize wewe ambaye ushaswali Idi kadhaa tofauti na kadhi, jiulize aliyekuwa akikutangazia ni nani mpaka ukajua sisi tutaswali kesho ingawaja mwezi haujaonekana? Aliyekuwa akikutangazia ni nani? Utajipata ulikuwa ukitangaziwa na shekhe wako yule wa Kiwahabi msikitini, na amekuwa akikusambazia na akikuenezea hizo fikra ya kwamba Chief Kadhi hana mamlaka ya kutangaza mwezi. Na ukijiuliza hili swali utapata jibu kwamba waliovamia mahakama ya kadhi ni mawahabi, miaka nenda miaka rudi, historia iko wazi. Na wewe ukikumbuka kila uliposwali Idi ama ulipoanza Ramadhani tofauti na kadhi ukafuata Saudia, aliyekutangazia huwa nani? Utapata aliyekutangazia ni ule shekhe wako wa Kiwahabi, na amemkhalifu kadhi miaka yote. Hatujamwambia sisi kwamba amevamia mahakama ya kadhi. Ndugu zangu, mwakumbuka katika miaka iliyopita hapa nyuma, Sheikh Yusuf Abdi ambaye maarufu kwenu nyote, mwakumbuka Sheikh Yusuf Abdi aliapisha watu msikitini na kuwalisha viapo kwamba wameuona mwezi kisha wakatangaza. Nani anaiba mahakama, anaiba mamlaka na cheo cha kadhi? Nani aliyevamia? Mwakumbuka wamejitokeza baadhi ya watu Bakarani wakaapishwa kwamba wao wameuona mwezi. Ni wapi ambapo lilitokea jambo hilo zaidi katika historia na kumbukumbu za mawahabi?
Kwa ajili hiyo wamekuja na hunu msemo hunu ili kusudi kuchafua picha ya mashekhe zetu na wanazuoni wetu waliobobea katika ilmu na wenye kusomesha na wenye kufanya kazi ya kuitangaza hii dini. Na waweza ukavuka mpaka ukaenda nchini Tanzania, utapata kule Tanzania mahakama ya kadhi mvamiwa. Aliyoivamia ni bwana mmoja aitwa Salim Barahiani. Salim Barahiani hata hivi juzi katika mwezi wa Ramadhan, Salim Barahiani kwa kutangaza mbele za vyombo kwamba tutaendelea kutangaza mwezi, ambapo ni kinyume na mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Na hata baada ya Sheikh kusimama akasema hamuna mamlaka hiyo, mamlaka iko kwa kiongozi wa Waislamu. Wamemkataa, wanamuita mufti wa BAKWATA. Ndivyo ama sivyo? Al-ikhwa al-amajid, ndugu zangu watukufu, haya ni maneno ambayo kwamba yasambazwa na ndugu zetu mawahabi kuchafua picha ya mashekhe zetu, na ni maneno ya urongo, ni maneno ambayo kwamba hayana msingi wowote. Na juzi wamejitokeza baadhi ya mashekhe wa kiwahabi wanne watano nafikiri, wakampongeza Chief Kadhi kwa kuwa ametangaza huu mwezi wa Dhulhijja atakuwa akifuata Saudia. Hiyo klipu nafikiri mmeiona, na haya yote tunayoyasema ushahidi yanayo, ukihitajika tutazileta clip zake, lakini kwa kuwa mambo mwayajua, wala ana dharura tuweke clip zake. Lakini hivi majuzi wamejitokeza kumpongeza kwamba amekwenda katika msimamo wa sawa. Mashekhe hawa hawa si ndio waliomkhalifu Ramadhani hawa? Si ndio ambao Ramadhani walianza kabla ya yeye mwezi kuonekana huku, ikaafiki tu Idi, sisi wa 29 mwezi tumeuona, mawahabi walikuwa washakamilisha 30. Lau kama si vile sisi kuona mwezi Idi tusingetoa pamoja ya Shawwal, mawahabi wangetangulia. Kwa hiyo kujitokeza leo na kusema tumpongeza Chief Kadhi sijui nini, haya ni kuuficha ukweli. Nyinyi mawahabi ni kazi yenu kuuficha ukweli na kupaka rangi mbele za watu muonekane kwamba nyinyi watu wazuri. Mawahabi nyinyi ndio munao muibia kadhi mamlaka yake. Lakini pia nina swali la mwisho kwa Maulana Al-Qadhi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe afya insha Allah. Ulipoufuata mwezi wa Saudia, huku kwetu ulimaliza mwezi na tarehe ngapi? Kwa sababu kama umefuata mwezi wetu tukafika tarehe 28 siku ya Alhamisi, ambao mawahabi walikuwa wako 29, wakatangaza kwamba Saudia wameuona, Ijumaa wataanza tarehe 1. Maulana Al-Qadhi, bikulli ihtiram, wewe ulikuwa uko tarehe 28, uliingia vipi tarehe 1? Au kuna mwezi wa Kiarabu unaomalizika na siku 28? Sasa labda utuambie kwamba ulibadilisha msimamo wa kufuata Saudia kuanzia mwanzo wa Dhulqaada, kwa sababu wewe umeingia Ramadhani kwa mwezi wetu na ukaitoka Ramadhani ukaingia Shawwal kwa mwezi wetu. Labda utuambie ulipoingia Dhulqaada uliachana na sisi ukaingia na mwezi wa Saudia, ndio maana ukaimaliza Dhulqaada na mwezi wa Saudia, ukaendelea Dhulhijja na mwezi huo huo wa Saudia. Hapo tutakuelewa. Lakini ukituambia uliingia Ramadhani na mwezi wetu, ukaitoka Ramadhani kuianza Shawwal na mwezi wetu, ukaitoka Shawwal kuianza Dhulqaada na mwezi wetu, uliumaliza vipi huu mwezi kwa siku 28 ukaingia mwezi mosi wa Dhulhijja? Ndugu zangu Waislamu, maktaa hii fupi ni kwa ajili ya kuweka wazi urongo unaozungumzwa na mawahabi kwa lengo la kuchafua picha ya mashekhe zetu. Na ikiwa ni Kenya Fatwa Council kuundwa, sisi twamshukuru Bwana Mola kwamba imeundwa na twaiombea idumu, kwa sababu imekuja kutuzindusha kwamba uko wakati Maulana Al-Qadhi huwa ameamua kufanya ijtihadi yake, lakini haimaanishi ndio alkitabu wa sunna kwamba alivyosema ndivyo hivyo hivyo, ni ijtihadi yake. Waqad yusibu wa yukhti, na kwa hapa akhtaa, amekosea. As-sawabu, usawa, Ni kwamba tuandame muandamo wa kwetu, na siku ya Jumapili ndiyo tutafunga sisi saumu ya Arafa, Jumatatu ndiyo tutaswali salatul Eid. Kwa ajili hiyo mashekhe zetu hawajavamia mahakama ya kadhi, bali walioivamia ni mashekhe wa Kiwahabi. Twawaomba na twawanasihi waepukane na jambo hili la kuivamia mahakama ya kadhi, na siku tunazokwenda mbeleni itabainika na mutaona kwamba wameivamia mahakama ya kadhi. Inshallah tukomee hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.